Hii ndio roho ya kuokoa, ya kutojiona umefika.
This is a spirit to save you, not feeling you've attained.
Nilienda kanisa nyingine pande hizi za huku huku,
I went to one church this side.
kakuta wandugu walio werevu, wenye ujuzi wa kazi nyingi nyingi, ujuzi wa kazi nyingi za kila aina.
I found brethren who are very wise, so skilled to work, a lot of skills to work.
Kanisa hiyo ilikuwa ina wandugu wenye ujuzi wa kazi za kila aina,
That church was full of brethren with skills, okay, to get the subsistence for themselves.
za kupata riziki, lakini nikawakuta wamedhoofika.
But I found them so weak.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakafika kazi zikaharibika,
It got to a point the work was spoiled.
wakawa kama kuku ambayo walikuwa wanafukuzwa wachinjwe, lakini sasa wakakosa.
They were like the chicken that was to be slaughtered.
Kawa nashangaa ni nini ndugu hawa, ujuzi mwingi wa kazi zao ni maworkshop, ni nini, ni mahotelini, wana ujuzi mwingi mwingi tu.
I was surprised what's wrong with this brethren here. A lot of the skills they have working in the workshop, in the hotels, a lot of skills.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka leo nikiwaangalia ndugu hao hawajachangamka sana.
Even today when I look at them, they've not cheered up yet.
Nikafahamu
I knew something.
walifika mahali wakachukizwa.
They got to a point and offended.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ili Mungu awaokoe mpaka watakapojaliwa ufahamu.
And for God to save, it's until they enable the know-how.
Ni watu werevu, walikuwa na ujuzi mwingi wa kila kazi za kila aina.
These are very wise people. They have all kind of skills.
Kila mmoja akosi riziki ya kula pande hizi hizi hizi.
Everyone can't miss something to this other side.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini akafika mahali kwa ingia ukame, mpaka ukame huo mpaka leo haujaisha, maana hawajajaliwa ufahamu
But they go to a point and dryness came. Even today, the dryness still there. Because they've not been enabled to understand
kwamba waliteta na Mungu.
that they argued with God.
Kulikuwa na ndugu kanisa hiyo, ndugu mzuri tu, hata alikuwa akisaidia injili, missionary, mjumbe, lakini ikafika siku akasimamishwa kidogo kwa jambo fulani.
There was a brother in that church, a very good brother. In fact, he was helping missionary, but it got to a day, he was stopped for a little while because of a certain issue.
Ni onyo hilo.
It was a warning.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Biblia inasema ndugu, muonyane.
And the Bible says, brethren, exhort one another.
Petro aliambiwa rudi nyuma, wewe ni shetani, lakini hakuchukia.
Peter was told, go back to the devil. But he didn't hate.
Na ni nani basi dunia hii
And who is he in this world
ambaye atakubali kukosolewa?
that will accept to be rectified?
Na kwa sababu ndugu huyo
And because that brother,
ilikuwa mtu mwenye heshima zake,
he was one honorable member,
msaada mkubwa kwa wengi.
a very great aid to many.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ikafika siku kukawa na jambo fulani la kurekebisha maisha yake kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
But it got to a day, there was something to rectify in his life because of the kingdom of heaven.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is no respect of persons.
Kitu Mungu atakacho ni roho yako iokoke.
What God wants is your soul to be saved.
Na maongozi haya, kwa sababu missionary alipewa neno utakatifu.
And this leadership, because missionary was given the word holiness.
Unapokuwa na jambo la kukufanya usitakasike kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, tunaonyana mpaka kesho.
Whenever you have something to hinder you from heavens, we'll be warning each other even tomorrow.
Sasa ndugu huyo alipoambiwa simama kidogo, usiende kushuhudia huku na huku,
So when this brother was told, stop for a short time, don't go testifying around.
akawa akijitetea mbele za wandugu na wadada.
He used to defend himself before brethren.
Oh, nimeonewa mimi, ni watu wana upendeleo, wamenionea wivu.
I've been oppressed. These people have favoritism. They are envious to me.
Wandugu wakarudi upande wake na wadada wakarudi upande wa huyu ndugu.
Brethren went to his side, and sisters too went to this other side.
Wasijue hakuna afaye au aendaye na maji
Not knowing there's no one dying or drowning in the water and fails to defend himself.
akakosa kujitetea, hata unyasi atashika.
Even the grass will hold on the banks.
Wandugu wakainuka nao wakasema wanamuonea hao, hao wanamuonea ndugu huyu, hao wanamuonea ndugu huyu.
Brethren sprang up. They also said they are oppressing this man. They are oppressing this man here. They are oppressing this man here.
Hata leo wamemfanya asimamishwe kazi ambayo inampa chakula.
Even today they've made him to be stopped from something that is feeding him.
Amen.
Amen.
Wataona kula atakula na kuvaa atavaa.
They'll face it. He'll eat and he'll dress.
Na kweli wakamsimamia kula kwake, kuvaa kwake, lakini wakanyang'anywa ufahamu.
And truly they supported him food and clothes, but they were denied the understanding.
Huyu aliyemwambia simama, kwani anamuonea?
Whoever told him to stop, is he oppressing him?
Sasa anataka roho yake iokoke.
He wants his soul to be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Wasijue walikuwa tena Roho Mtakatifu.
Not knowing they are fighting the Holy Spirit.
Hata leo hawana maendeleo,
Even today, they don't have any progress with them.
maana hawajaliwa ufahamu walikuwa wanatetana nani.
Because they don't have the understanding whom they are fighting.
Missionary aambie mtu simama, mjumbe aambie mtu simama, basi awe anafanya hivyo kwa sababu anamuonea.
Missionary to tell one stop. The messenger of the Lord to tell one stop. So he should be doing that because he's oppressing him.
Roho wa Mungu aseme Ndegwa simama, iwe wazee wanamuonea,
The Spirit of God to say, Ndegwa, stop.
That way, does it mean the elders are oppressing?
Huwa wamechunguza mpaka wameona kweli ndugu huyu ana jambo la kurekebisha,
Normally they've checked around, they've seen, truly this brother here, he has something to correct.
lakini mbele za mkewe hawezi sema kweli nilikosa.
But before his wife, he can't say I was wrong.
Mbele za wandugu hawezi sema haya maneno yanayosema ni kweli.
Before brethren, he can't accept I'm wrong.
Lazima atajitetea.
He must defend himself.
Msishiriki dhambi za wengine.
Don't partake other people's sin.
Ukiona ndugu kanisa ile ameambiwa simama, huwa kuna jambo la atengeneze.
When you see a brother stopped, normally there's something for him to correct.
Akija kwako ndugu ameambiwa simama, alafu anajitetea kwako, anataka ushiriki dhambi yake.
When he comes to you, defending himself, he wants you to partake in his sin.
Muwe na maarifa, mtaingia dhambini.
Have the prudence with it. You'll get to sin.
Hawa ndugu waliingia dhambini mpaka kesho, maana hawajajaliwa ufahamu kwamba walikuwa wanateta na Roho wa Mungu
These brethren go to sin even today because they've not been able to understanding that they was fighting the Spirit of God
na kiongozi.
and the leader too.
Mungu na Musa walinung'unika.
God and Moses, they murmured against God and Moses.
Mungu na Musa walishikwa na ukoma siku hizo za Musa hizo.
They go to leprosy during the era of Moses.
Miriam akashikwa na ukoma. Kwa nini?
Why?
Musa anaoa mwanamke Mkushi,
Moses is marrying a Cushite woman.
kwani yeye ndiye anazungumza na Mungu peke yake?
Is he the only one who talks to God only?
Haleluya!
Hallelujah.
Wasijue ya kwamba walinung'unika Musa na Mungu.
Not knowing that, they murmured against Moses and God.
Hizo kazi ziliharibika mpaka kesho,
All the works were spoiled even tomorrow.
na Mungu akawajalia ufahamu kwamba walinung'unika Musa na Mungu
And should God enable them the understanding that they murmured against Moses and God, from that day even tomorrow, these brethren have problems.
kutoka siku hiyo mpaka kesho. Ndugu hao dada hao wana tabu, hawana kuchangamka maishani mwao, na ni watu wana ujuzi mwingi wa maendeleo.
They are not cheerful in their lives. And these are people with the skills to prosper.
Mpaka leo utaona si watu wenye kuchangamka.
Even today, they are not cheerful.
Amen.
Amen.
Hawajui dhambi yao ni nini.
They don't know their sin where it is.
Ndio nimehimizwa kuwakumbusha kama watapewa ufahamu.
Thus, I've been urged to remind you, they murmured against Moses and God.
Walinung'unika Musa na Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awajalie ufahamu.
May God enable them the understanding.
Na ni watu wenye ujuzi, ujuzi wa biashara, ujuzi wa mahotelini, ujuzi wa kuchonga mbao, ujuzi wa kila aina, lakini mpaka leo hauwafai ujuzi huu.
And these are skillful people. Skillful, business-wise, skillful, hotel working, skillful, to carpent maybe, all kind of skills. But even today, they are not worth in life.
Na dhambi walinung'unika Musa na Mungu.
And the sin is they murmured against Moses and God.
Ndugu yule kuambiwa simama, alikuwa haonewi, ilikuwa ni atengeze roho yake.
That brother being told stop, he was not oppressed that way. He was to amend his soul.
Haleluya.